Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Leo tuko hapa kukushirikisha neno la Bwana, na leo nimeambatana na mtumishi wa Mungu Joshua. Atajitambulisha, alafu niwape neno la Bwana kwa ufupi, atawatajia jina lake, alafu tuendelee. Karibu mtumishi wa Mungu Joshua.
Kwa majina anaitwa Joshua Bernard Lema, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Ni mdogo wangu kabisa, niko naye tunamtumikia Mungu. Haleluya. Leo tunajifunza kitu kinaitwa sisi tutadumu katika maombi. Kwa muda mfupi, sisi tutadumu katika maombi. Watu wengi siku hizi wanaongea sana, mara oh, tunataka biashara, uchumi wetu ukue, so watu wanaacha maombi, wanasema tunaombaomba sana na hatufanikiwi. Nataka nikwambie, kacha tamaduni ya watu tuliookoka ni maombi, ni prayer. Lazima uombe sana. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4, nisomee.
Biblia inasema ya kwamba na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Tulia hapo hapo. Bible inasema na sisi tutadumu katika kuomba na kuhudumia neno. So huwezi ukayatoa maombi kwenye mafanikio ya mtu anaitwa Mkristo. Huwezi kabisa. Mtu yoyote kwenye hii Bible aliyefanikiwa aliomba. Hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye hakuomba. Ibrahim alikuwa ni jitu la maombi. Musa usiongee tena kabisa, ni prayer machine. Yakobo, Isaka, kila mtu alikuwa a man of prayer. Kuna mtu anaitwa Jabez. Huyu Jabez alikuwa amefungwa na mamizimu na manini ya ukoo, amefungwa, umaskini umehitajwa kwenye maisha yao, umaskini umeambatanishwa na koo yao. Lakini Bible inasema Yabesi akamlingana Bwana, akasema Bwana tanua uzi yangu, Bwana nibariki. Mungu akambariki. Huwezi ukaondoa maombi kwenye kufanikiwa kwa Mkristo, huwezi. Maombi na utoaji. Kornelio anasema sadaka zako na sala zako. Watu wamegeuza siku, wanasema we toa tu, toa sana. Usiishie toa sana, toa na uombe. You need to pray. Unatakiwa uombe. Viwango vyovyote unavyovitaka vinapatikana kwenye maombi. Sikia, umesoma sana vitabu. Good morning Holy Spirit umesoma, najua umesoma. Umesoma vitabu vya moto su Why Revival Tarry umesoma. Kuna kitu kimoja tu hujakifanya kwa usahihi, kinaitwa maombi, kinaitwa prayer, wazungu wanakiita, wabongo tunakiita maombi. Lazima uombe mpaka mwili ukwambie leo umeomba. Omba, sukuma prayer. Ukitaka uende mbali, takiwa uombe sana. Maombi ni kama jiko linakupika. Kuna watu niwaambie ukweli, yaani kwenye mapishi ya maombi, wewe kama ni pishi utaliwa tu Dar es Salaam au utaliwa Tanzania, lakini wewe audio yako, video yako ikipelekwa kwa Wanigeria kina Pastor Chris, bado pishi lako halijaiva. Unahitaji upikwe tena kwenye maombi. You need to pray. Yaani omba. Mimi naambiaga hata wadogo zangu, usichumbie kidada kisichoomba, usikikubali kikaka kisichoomba. Asiyeomba usimwamini. Asiyeomba hana msimamo, hana msimamo. You need to pray. Talamo kombrigadabosia. You need to pray. You need to pray. Yaani unahitaji uombe. Yaani usiangalie mazingira, we omba. Una njaa omba, umeshiba omba, we omba, chooni omba.
Ujue wewe bado watu wanakusumbua, vikaka sio vile vinakusumbua, tunakupenda sana, I love you so much, kwa sababu hujaomba. Vinakusumbua siku, vinakusumbua. Akipiga simu weka, pokea, afuomba shambekatatuaka bela supra katua, utaona kama atakutongoza tena kipumbavu. Haujawa serious. Ukiamua kuwa serious na Mungu anaanza kuwa serious na wewe. Sisi tutadumu katika maombi. Sisi tuliookoka hatudumu kwenye uganga, tunadumu kwenye prayer, na tunatoboa kwa maombi, na tunaishi kwa maombi, na tuna survive kwa maombi, na tunakuwa watu wakuu kwa maombi. Maombi hayajawahi kumwaibisha muombaji. Maombi hayajawahi kumwacha muombaji. Katika jina la Yesu, sisi wewe dumu katika maombi na Bwana atayagusa maisha yako. Amen. Hallelujah.